Hivi unakumbuka vile viatu vile kama makubadhi vilikuwa vinaitwa viatu vya Ali Choki vile? Niambie kuhusu ile story. Ni kwamba wewe ndio ulikuwa kauka nkuvaa au ilikuwaje?
Ile kitu ilikuwa kwenye shooting fulani ya wimbo mmoja hivi, ya wimbo fulani hivi wa Final Uzeeni ile.
Eh.
Nakumbuka kipindi kile nilipiga vile.
Okay.
Si unajua zilipiga zile afu
Na.
Kaka kujuzi kama kawaida.
kuna pensi fulani hivi zilikuwa naitwa nazo Ali Choki.
Ehe.
Kuna mashati fulani yalikuwa naitwa Ali Choki, yani design fulani hivi kwa kipindi kile tulikuwa napiga piga sana vitu kama vile.
Okay.
Sio kauka nikuvae do.
We ni legendary. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mimi toka niko shuleni tunaangalia enzi za Twanga Pepeta.
Yaani kama nyani unaliita jiendaeka.
Yaani we hatari hatari. Unafikiri mafanikio ambayo ulishawahi kuyapata ulipokuwa Twanga Pepeta hautakuja kuyapata tena katika maisha yako, au maarufu ambao ulikuwa nao wakati uko Twanga Pepeta kabla hujahama hautawahi tena kutokea?
Kila kipindi kinaenda na mambo yake.
Mm.
Tunasema msimu.
Yeah.
Msimu unapopita basi unaweza kukuta na mambo yanabadilika.
Sawa sawa.
Wanatokea na wengine nao.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile sisi tulivuma sana, kipindi kile unakuta Choki, Banza, si Muumini.
Mm.
Ilienda, sasa hivi unaweza kukuta vijana wengine nao wanaibuka.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tupo na mvumo wetu wa kawaida kama wale ambao walikuwa wametuzoea.
Mm. Yeah. Una swali? Ehe, endelea basi mzee Manyoya.
Hairdressers ambao wanafanya kazi saluni kama mimi hapa wanasifika sana kwa kuhama kwenye masaluni tofauti tofauti, ila wanamuziki kwa kuhama mabendi ni balaa tu.
Eh.
Hivi kwa nini wanamuziki wanahama sana kwenye mabendi tofauti tofauti?
Sasa hairdressers kwa nini wanahama sana kwenye masaluni?
Mimi kwa sababu mimi nafanya kazi saluni, mimi naelewa.
Kama freelancer, si ndio?
Mimi naelewa kwa sababu mimi nafanya kazi saluni.
Yaani kuna section kama mbili au tatu.
Mhm.
Sinaingiliana.
Tukichukulia watengeneza nywele, wacheza mpira,
Mm. Mhm.
Madereva taxi.
Na wanamuziki.
madereva taxi, wafanyakazi wa bar, unaweza kukuta leo yuko baa hii, kesho ukakuta Mbagala, kesho kukuta Kibaha.
Eh, ni shy. Mm.
Yote wanasema kwamba mjumuiko wote ni maslahi. Mimi wanahama kwa sababu ya contract. Sababu mimi nilisha sign contract na Twanga. Nikahama, nikaenda Mchinga.
Mm.
Mchinga nikakosa, tukashindana kuhusu contract.
Mm.
Nikarudi tena Twanga. Nikaenda Toti kwa contract. Nilivyojitosheleza ndio nimeanzisha changu.
Kwa hiyo hii bendi ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo wewe ndo ambaye una recruit na mtaka yule na mtaka huyu na mtaka huyu.
Yeah, ya kwangu kabisa. Yaani mimi ndio
Na sifa yako moja wapo ni kuiba watu wa watu we bwana.
si kuiba.
Eh.
Hao nao vile vile wanatafuta maslahi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi vile vile kipindi fulani niliibiwa, unajua.
Eh.
Hii Extra Bongo inarudi mara pili.
Kweli kabisa.
Unajua ya kwanza ilikuwa 2003. Kufika ilikuwa imetingisha sana kipindi kile. Nafikiri labda nikikwambia unaweza kipindi kile ikaja wimbo mmoja ulitamba sana wa duble duble ile.
Alafu ikajaga ikapotea kimya kimya Choki.
Eh.
Umeona?
Eh.
Baada ya kutoa ile duble duble tu watu 7 kaondoka.
Hivi unaamkaje asubuhi situation kama hiyo inapotokea?
I say taulo baada ya kuvaa huku unavaa kichwani. Sasa hapo ndio jiulize.
Na hisia unaijua, si ndio?
Yaani
Hisia ya kuibiwa unaijua.
hisia naijua vizuri.
Na lakini bado unaendelea kuiba, right?
No, sasa unajua kipindi kile hisia ya kuibiwa unaijua. Lakini vile vile kwa sasa hivi sasa tunakoenda, hii ni hisia ya watu kutafuta maisha.
Mm.
Kwa sababu wale tayari washakuwa na familia zao na maisha yao.
Mm.
Muziki ni kazi.
Mm.
Na muziki, hata mimi leo hii mfano watu watakapomaliza contract kwangu siwezi kumwambia mtu nimlazimishe kukaa kama angalii maslahi, sio?
Sawa sawa. Mm.
Anawezekana akamaliza contract akaniambia bwana tutaendelea ama tuendelee. Sina uwezo. Okay. Basi mimi naondoka. Naambia okay.
Mwanamuziki bora kwako wewe ni mwanamuziki wa aina gani?
Mwanamuziki bora kwangu mimi ni yule ambaye anafuata nidhamu ya kazi, mtenda kazi vizuri na yani kuangalia muda. Unajua wengi, tuseme sisi wa Tanzania wengi, mfano mimi na sifa moja ya kuanza. Yani kuanza. Sipendi yani mtu aniambie bwana mpenzi ameingia ndani, mimi sijafika.
Alafu bendi haiko jukwaani.
Lakini mimi nafurahi sana nikifika, nimetest microphone afu jamaa anasema da, yule nilimlipia kiingilio yule pale. Unajua sisi ni tofauti, unajua Tanzania ni tofauti na nchi za wenzetu.
Mm.
Kuna misingi ya wenzetu washajijengea tokea wakati huo kwamba mwanamuziki yule star lazima ataingia saa 6, saa 7.
Wacheza show wale wasichana Kabla hawajaajiriwa kwenye bendi, inabidi kwanza mwenye bendi amtesti kwanza mcheza show kama yuko fiti au inakuwaje.
Lazima watestiwe. Wallahi billahi, naomba nikune nywele mimi.
Mwenye bendi.
Yeah, ili umwajiri mcheza show inabidi kwanza umtesti kwanza.
Bendi yako Extra Bongo.
Da.
Sio kumtesti kwamba
Hiyo kitu, hizo
Labda
nimwekea mziki anakatika.
stories ziko mtaani sana.
Ameshaelewa mubaba, msamehe.
nimeelewa. Lakini labda hizo story ni kipindi cha nyuma. Wakati wa nyuma. Umeelewa? Lakini na mcheza show vile vile naye atakuwa mjinga kama akiwa tu lazima atestiwe ndio aingie kwenye kazi.
Akubali kutoa uroda ili apewe kazi.
Sio usiangalie tu kwenye bendi, hata kwenye masaluni.
Hata kama hata kwenye yani waiter mwenyewe nini?
Uwezi kwenye waigizaji unasikia au sio bwana?
Ah, tunauliza kuna zengo
Hawezi kuigiza vizuri mpaka nani. Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi unakuta asilimia watu wengi, mtu inawezekana mtu boyfriend wake anakuletea bwana demu wangu bwana anahitaji apate kazi.
Demu wangu huyu.
kabisa.
Na sometimes unamfahamu, umeelewa? Wacheza show wengi sasa hivi ni kama kazi, kama ile kazi kama kazi nyingine. Sio dancers, umesikia dancers ndio hana kazi, labda yupo yupo tu, labda kama wasichana fulani ambao wako hapo tu.
Kundi kundi fulani nini?
No, sasa hivi wengi wana maisha yao. Na ndio maana unakuta sasa hivi tunawachukua wale ambao unakuta kabisa tayari ashajijengea jina. Umeona kwamba huyu yuko hivi na maisha yake yako hivi. Mfano mimi sasa hivi nina familia yangu na bendi yangu, niko pamoja na mke wangu. Sasa yeah.
Okay. Ma shareholder.
Kwa hiyo ni kama mojawapo ya biashara yetu. Sasa ije tena mke wangu asikie tena fulani yuko na fulani, fulani na ile inakuwa sio. Inakuwa umjengee heshima nzuri.
Kuna masuala ya magonjwa pia kama John alivyokuwa anasema. Unaweza ukakuta pengine mwenye bendi ama wanamuziki wenyewe kwa wenyewe wanalalana, alafu mmoja mmoja wanaanza kufa. I'm sure umeshawahi kuexperience hivyo vitu, hata kama watu hawasemi kwamba amekufa kwa ngoma, lakini unakuwa unajua amekufa kwa ngoma.
Yeah.
Watu wangapi umeshawahi kuwapoteza ambao wewe unawajua?
Kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma wengi sana.
Eh.
Kipindi cha miaka ya tuseme ya 90, 90 na ngapi, wengi wamepotea hivyo.
Mm.
Sababu unaweza kukuta bendi moja wameingia sehemu moja au sehemu tofauti, labda unakuta wanamuziki watatu, wanne, na walishapotea wengi.
Mm.
Wanamuziki wengi sana, yani wengi ambao nawaona ambao wameajiriwa kwenye bendi tofauti, waga wana maisha ya kawaida sana. Ni kwa sababu hamwalipi vizuri au wanatumia mnachowalipa vibaya au inakuwaga vipi?
Kikubwa ni kama nilivyokuambia, sasa hivi muziki ni kazi. Wanamuziki ambao wana maisha ya kawaida, labda unaweza kukuta mtu mwenyewe mpangilio wake.
Mm.
Mwambie mpangilio wa maisha, anapopata mshahara wake, mwingine anaona tu niko home. Unajua hajipangi, umeona?
Mm.
Mwingine anasema niko nyumbani tu, anatumia nini starehe nyingi hivi na hivi, lakini baadaye anaweza kajuta.
Ishu za kuelewana kitu.
Hata sisi zamani wakati tunaanza music tulikuwa hivyo, lakini baadaye kuja kujikuta tuna familia, unaweza kujikuta da.
Mm.
Yaani kwanza kipindi cha 2000. Kwa sababu mimi nimeanza music 88.
Mm.
Dance nimeanza 88. Lakini kipindi hicho tulikuwa tunapiga muziki wa starehe. Unaelewa?
Mm.
Yaani starehe ni kwamba niko nyumbani. Pata pesa, wewe kazi yako ni kunywa, kufanya nini, kufanya nini. Lakini ya pombe nimeacha miaka mingi sana.
Pombe hutumii siku hizi eh?
Pombe nimeacha miaka 94 huko.
Okay.
Ya 94 kipindi mimi naingia Kenya hivi.
Mm.
Nikaacha kunywa. Kwa hiyo toka kipindi hicho sijawahi kunywa.
Leo ulivyokuwa unajua kwamba tuna interview ukaniambia ulikuwa umetusahau na nilipokupigia simu ulikuwa unaelekea shamba. Kipimo cha mafanikio yako ni nini? Ni kuwa na shamba au kusema kwamba Jumapili unaenda shamba ama ku own bendi ama kuwa, by the way, hicho kitambi kuku ngapi umefikia hapo mwanangu?
Koko?
Naona wanatoboa tenga mzee.
Hiki kitambi mimi nafikiri t-shirt ndogo.
T-shirt ndogo.
T-shirt ndogo hiyo. Ndio maana hapa nimeshiba muda huu kwa sababu nimetoka shamba, nimekula sana maembe.
Cheki inaonekana. Cheki inaonekana.
Unaona?
Kipimo cha mafanikio yako ni nini?
No, kipimo cha mafanikio ni kwamba mfano kama unajua nilikwenda nikazichanga changa kipindi fulani, unaona? Na mimi nikasema lazima nikae sawa.
Mm.
Sababu nikwambia kama Extra Bongo ilianza kipindi kile cha 2003.
Mm.
Lakini management yake ilikuwa si nzuri.
Okay.
Unaona? Lakini nijipanga tena nikajiuliza hivi kwa nini ilikuwa vile? Okay, ngoja nijipange tena. No, na nafikiri katika upande wako unaweza kujua kwamba mimi nimekuambia kwamba kila sehemu naenda naenda kwa contact.
Mm.
Na ni mwanamuziki ambaye wakati natoka Mchinga kuja Twanga au kwenda Twanga, Ni mwanamuziki ambaye nilinunuliwa bei mbaya kipindi kile.
Mm.
Unaona?
Story zipo.
Lakini
Story zipo.
yeah, ni mwanamuziki wa kwanza ni kununuliwa bei mbaya. Lakini sasa unajua unajimake ni ile kujiweka kusema kwamba mimi baadaye nitafanya kitu fulani.
Mm.
Nimekuja nikaenda Toti, nikajiweka sawa. Sasa bahati nzuri mke wangu tukakutana kabla hata sijamuoa, nikasema tufanye biashara hii.
Mm.
Nimeweza ku maintain bendi kwa miaka hii mitatu pasipo kuteteleka. Kwa hiyo mimi naona ni mojawapo ya mafanikio, kwa sababu unapokaa na watu si chini ya 30 na kuweza kukaa kwa miaka kama mitatu ni mojawapo ya mafanikio.
Mm. Nasikia we mchawi sana.
No.
Ruma zipo kwamba bendi ikipiga unakuwa una sehemu ya mlango ambao watu wanapitia uwaga unacheza cheza sana pale maisha, yani watu wakishamaliza kuimba nini
Mm. Mm. Unakuwa mtupu
sio yani kama unakuwa una nguo ama una nguo
au watu hawakuoni?
ila unapitia maeneo yale full kukusanya nyayo nini, unazeka kwenye mfuko wa rambo, afu siku ya pili yako unakuja unazimwaga tena tu nyomi tena.
Salama. Wapo. Salama, ngoja
Hujasikia hizo?
Nimezipata hizo.
You know?
Nimezipata.
usigeuze nani mada ukawasema watu hapo. Kuna kwa sababu watu wenyewe wapo hao na design hizo. Huyu anageuza mada.
For real.
Yeah, wapo wenyewe.
Uh-huh.
Lakini mimi ni music tu. Baba.
Wanafanya hivyo kweli. Kwa hiyo ushirikina upo katika
Oh, upo. Na mpaka sasa hivi kuna wanted za makumbi unajua.
maskini.
Kumbi fulani bendi fulani haipigi, kumbi fulani bendi fulani hazipigi.
Haiwezekani kwa sababu ya issue hizo.
Kwa sababu ya issue hizo. Yeah, hiyo ni true kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba kwenye mabendi kuna ushirikina sasa.
Na mpaka sasa hivi ukiangalia hata sisi wenyewe wakurugenzi wengine hatusalimiani.
Right?
Tuko timu.
Okay, tuseme kwa mfano wewe na Captain na Shabaraka kwa mfano na watu wengine ambao wana own band, sio washikaji nyinyi?
Captain sina problem naye.
Okay.
Yeah, lakini toka nimechukua wanamuziki kwa yule mama, yule mama tumekuwa yani problem imekuwa kubwa.
Eh.
Sasa nadhani sio kwangu tu, hata na hao wengine.
Mm.
Sasa ajui kama yale ni maisha ya wanamuziki.
Mm.
Unajua tatizo ndio hilo, ajui kama ni maisha ya wanamuziki.
Mm. Na pengine wanataka maisha bora.
Pengine wanataka maisha bora kama yeye.
Mm.
Maelewa, hata mimi nilivyoanzisha hii bendi nahitaji maisha bora. Kipindi cha nyuma sisi tulipoanzia, unajua mimi naweza nikasema bwana namkumbuka fulani alinianzishia bendi, yani kuimba.
Mm.
Namkumbuka fulani aliniendeleza. Nitamkumbuka labda Hussein Kiate kipindi cha miaka 88 ndio bendi niliyoanzia Lola Africa.
Mm.
Nitamkumbuka Hamza Kalala wakati mwaka 90 ndio sisi waanzilishi wa Bantu Group.
Mm.
Nitawakumbuka labda nani Asosa aliniendeleza vizuri wakati wa Lego Stars miaka ile ya 91 na wengine wengi ambao katika upande wangu.
Mm. Mm.
Sasa yeye ilikuwa anatakiwa na sisi vile vile tumzungumzie. Tutamkumbuka Asha Baraka sababu tumekaa kwenye bendi yake kwa muda fulani.
Mm.
Lakini anasababisha sasa watu wasimkumbuke kwa sababu kunakuwa na matatizo.
Turudi nyuma. Kuna swala la mziki na drugs. Sawa eh?
Yeah.
Duniani kote, au sio? Hapa kwetu kuna story ya Whitney ambaye amekufa juzi juzi, Bobby Brown.
Yeah.
Hapa kwetu kuna story ya Banza, Diouf, Aisha Madinda. Kuna uhusiano gani kati ya mziki na haya mambo?
Hiyo ni hobi ya mtu. Basi.
Inakusikitisha vipi wewe hiyo?
Mimi upande wangu inanisikitisha kwa sababu mimi nishapitia mfano vitu kama hivyo.
Eh?
Najua nini affected yake kwa sababu yani najua kabisa, natambua kwamba mimi nilikuwa hata kwanza nilikuwa mgomvi sana wakati natumia labda pombe na nini na vitu kama hivyo.
Ushawahi kutumia unga?
Unga sijafikia, nilikuwa sijafikia, lakini nilikuwa nataka nielekee kipindi kile.
Okay. Mm.
Unajua kipindi kile Kinondoni ndio ilikuwa imepamba moto miaka ya 90.
Mm.
Mm. Ah, kulikuwa kipindi kile ndo mzuka mzuka.
Unaona, ilikuwa imepamba moto ile mbaya. Alafu maskani tulizokuwa tunakaa, mama nikikwambia unajua sisi wengine ni watoto wa mbwa. Umeona, lakini ndio hivyo. Yaani watu wanatuangalia saa hizi tu, lakini sisi watoto wa mbwa.
Yeah.
Tena kuna shua.
Mm.
Yaani unaona sisi tushakaa wakati ule ndio kuna ghetto moja ilikuwa inaitwa guest moja inaitwa Mkoko.
Mm.
Unajua ilikuwa pale Mkwajuni. Pale walikuwa wanakaa wale wanawake wa town wale kibao.
Mm.
Unaona sisi na sisi ndio tunakaa mle ndani. Sasa mle ndani mle siku mtu akipiga hela uongo. Unakuta nini anakusanya wale washikaji wenye kuvuta hiki, wenye kunywa hiki, wenye kunywa hiki, wenye kunywa hiki.
Mm.
Lakini mwisho wa siku unasema ah bana haina faida. Anyway, unaweza kana mtu mpenzi akakwambia bana njoo tukae tunywe bana.
Umeona?
Mm.
Shabiki akupenda kwa sababu Ali Choki, mmekaa mmekunywa, mmemaliza na nini au sio?
Mm.
Baadaye unaondoka pale, unakuburuza mkono, unaenda nyumbani, jioni muda huo wa kazi, wewe umepitiliza.
Mm.
Ah, mshikaji wangu jana tumempigisha pombe Choki mpaka hajaimba. Sasa faida ya nani?
Mm.
Hasa ni kwako wewe tu. Sio kwamba ni sifa zile.
Kabisa. Kabisa.
Umeona?
Na
Sasa hujaimba faida yake ni nini? Unajua nikaa nikafikiria sana kwa sababu mimi uwezo wangu ni kwa siziwezi yani pombe. Nilikuwa mbishi wa kulewa lakini siwezi. Na mbishi wa labda kunywa labda makonyagi nini lakini siwezi.
uziwezi. Mm.
Lakini sasa hizi inawezekana nikamwambia mtu kitu akanielewa. Mnywaji nikamwambia bana punguza au kunywa bado ushamaliza kazi hivi na hivi. Na yeye ataelewa kwa sababu wewe hutumii.
Kuna ajali ilitokea ya bendi. Ni bendi gani ile watoto walikufa?
Five star.
Five Star.
Star.
We ni mwanamuziki, una bendi yako na huwa mnasafiri sana barabarani, mnatumia magari yenu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ilikushtua kiasi gani na ulijisikia vipi?
Sasa ilinishtua sana kwa sababu unajua sisi upande wetu kwa kweli tuna risk sana. Na hizi njia zetu hizi tuna risk sana kwa sababu mimi mwenyewe bendi yangu juzi juzi hapa ilitaka kukumbwa na mkasa mmoja hapa. Huko tulikuwa tunaenda kitu Iringa, yeah.
Mm.
Wenyewe wakajipanga waondoke saa 7.
Usiku. Ay.
Ili asubuhi wakute Iringa wapumzike jioni show. Yeah, mimi nimelala hivi. Mida ya saa 8 8 hivi. Wananipigia simu. Unajua ile Costa.
Mm.
Kufika maeneo ya Ruvu mbele hapo. Jamaa sio alitaka kuwateka.
Ah.
Unajua alirudi reverse yani umbali fulani hivi.
Mm.
Kukimbia wale jamaa. Panga lilipigwa kwenye dirisha la dereva. Yule dereva alikuwa kidogo at least ni mzoefu.
Mm.
Yaani alikubali kwenye eneo.
Yeah. Lakini wengine ingekuwa mambo mengine tunazungumza, umeona?
Mm.
Okay.
Alafu ile unajua kuna wimbo mmoja mimi niliimba na dada mmoja anaitwa Zena. Lakini bado kwa studio.
Mm.
Sasa kipindi kile siku hiyo natoka nikamwambia ah bwana, nikampigia asubuhi yake wako Mbeya. Nikamwambia Zena, vipi mnarudi lini? Akaniambia ndio tuko njiani tunarudi. Siku hiyo hiyo tuko njiani tunarudi.
Mm.
Nikamwambia basi ukifika kesho tuingie studio basi tumalizie ile nyimbo kwa sababu imekaa sana. Akaniambia poa basi, haina tatizo, mimi nikifika kesho nitakupigia.
Alikuwa Zanzibar Star.
Alikuwa 5 stars.
I mean Five Star.
Na imagine yeye ndo alipona. Na alipona na RJ na yule mwanao
Na mwana hawa hali na mwanao.
Mm.
na wengine wengine waliumia. Sasa saa 2 nakuja kuambia bwana 5 Star amepata ajali. Ah, akaambia amepata, mimi nimempigia Zena asubuhi. Akaambia umepata ajali ndugu yangu, nasikia. Sasa mtu aliyetoa taarifa anasema wote. Ah, nikasema ngoja nimpigie Zena.
Taarifa ilikuwa hivyo, taarifa ilikuja kuna nini baadaye ibadilika.
Kupiga hivi bahati nzuri simu ya Zena inaita. Na anaangusha kilio tu huko ndani, anambia yani hapa tulipo, hapa nilipo hata tujatoka hii sehemu ya ajali.
Maskini. Una mapenzi gani na Bongo Flava?
Bongo Flava huwa na mimi nafurahi nayo kusema kweli.
Unakumbuka kuna wimbo ulifanya zamani, achana nao.
Na yeah, nyimbo nyingi, nyimbo nyingi, nyimbo nyingi.
Ah, Ali, ulitupia mle?
Mle nitupia mle usiku. Unajua kipindi kile tena,
Hazifai.
kipindi kile uzee hujakuja.
Mimi bado niko na wacheza show na nyinyi wakurugenzi wa bendi. Yaani au ma PDG, watu ambao wanakuwa wanasupport sana bendi. Yaani wanakuwa na urahisi wa kuwapata wasichana kupitia nyinyi.
Easy access kwa sababu wanamwaga mpunga nini?
Yeah. Kwamba
Wanamwaga mpunga.
Mm.
ukikata ukichomoa uwe kazi huna.
Choki aliposema eti unamwaga mpunga.
Umenielewa? Yaani hiyo
Hiyo kuna mabendi na mabendi. Hiyo ipo. Lakini sio kwangu mimi.
Mm.
Mimi PDG hawezi kuniambia eti nichukulie mtu fulani.
Wewe sio kuwadi
Sio hivyo. Kwanza nitamwambia huyo sio, wewe sio mwanaume wa kusema kwamba
mwanamme.
Au kama dharau inakuwa nini?
labda au inakuwa dharau, sio.
Na maswali mawili ya kukuuliza ambayo ndio tutasimalizia show yetu. La kwanza, ile issue ya ulivyokuwa unazindua album ukaenda na farasi. Ulikuwa unafikiria nini?
Ndugu yangu. Tena hapa nilikuwa na washikaji hapo nje nawaambia, tena aliniuliza swali kama hilo.
Eh.
Nikamwambia ile farasi ndugu yangu story ndefu. Kipindi kile si ndio tena unajua tena kutafuta tafuta hiyo utoke vipi?
Eh. Mm. Maana yote ushafanya.
yaani mbwembwe nyingi ile.
Eh.
Yule farasi jinsi ilivyokuwa ni kwamba show inataka kuanza. Mimi naingia na farasi. Tumepozi sehemu na yule farasi, farasi ile vile kwa sababu anapumua atolewe kiti kidogo, kikae pembeni ili apumue. Unajua kiti kinambana kile. Okay. Haya, huko sasa bwana wale waandaji wale wamenifuata bwana, tayari muda tayari, Muda tayari wimbo ushaanza hivi na hivi, panda kwenye farasi.
Watabaishaji wale.
Farasi kawekwa kile kiti kasahauliwa kufunga kile.
Ai ai ai.
Unaona? Tumeingia mpaka pale nasalimia watu sasa. Sasa mbona unacheka? Unaona sasa? Unacheka kabla story haijaisha. Unaona? Shabiki mmoja bwana. Shabiki mmoja bwana kapiga maji yake fresh nini? Yeye furaha yake kubwa anataka kupita uvunguni mwa yule farasi.
Mafarasi.
Sasa fikiria na kile kiti kilikuwa kijafungwa vizuri kweli, tumetoka mbio mbio. Mweleka mmoja kiti kikaja juu yake. Lakini watu hawakukiona kile kiti. Unajua watu walichoona kwamba mimi nilianguka. Basi farasi kamdondosha, farasi kamdondosha, mzee wa farasi, mzee wa farasi, mpaka leo hii mzee wa farasi. Hiyo ngamia ndio ilikuwa mbaya.
Ngamia hataki kukaa.
Ngamia? Ah. Ilikuwa ndio nini? Ilikuwa ndio mchinga ile tunazindua album. Nikasema mleteni, nikamwambia mleteni ngamia.
Hujakoma tu hadi.
Kumleta ngamia baba.
Kazi yako wewe unaagiza tu.
Wakamtafuta mpaka wakampata akaleta. Kumleta ngamia ndugu yangu. Tulitokea wapi unajua? Tulitokea kwa maeneo ya Scout huko. Unajua Diamond? Tumetokea maeneo ya Scout sasa tumeshika pap tukasimama barabarani. Kumbe ngamia bwana amefundishwa. Akiona breki haendi yule. Akiona zile taa za breki za gari haendi. Sasa tutafanyaje hizi taa za breki kule zisifungwe na mimi niko juu na yule mwendesha ngamia. Mwendesha ngamia ilibidi ateremke awafuate wale mabwana kule awaambie jamani msikanyage breki.
Yeah.
Si ndio tunakuja huko. Nimeachwa peke yangu, ngamia mrefu kaa nini. Nikasema hapa baba hapa ngamia akigaili hivi akigeuke afu aelekee Muhimbili, afu niko peke yangu itakuwaje?
Lakini haikutokea.
Haikutokea bahati nzuri.
Okay.
Ila tumeingia getini ndugu yangu, fika pale getini watu kumuona tu. Makameramani unajua?
Yeah.
Undo cha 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 huku naenda wapi? Unajua najiuliza. Mnyama kama yule naye ana akili. Huku naenda wapi? Analazimishwa nakwambia ndio bwana kaka zangu twende twende twende. Geti likafunguliwa kuingia pale ndani kuniona wale mashabiki ndani na jinsi walivyojazana.
Yeah.
Ule ushangiliaji ule. Ngamia mtachinjwa hapo. Ga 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 kaka kama hapa siendi popote.
Ikabidi uishie njiani.
Ikabidi niishie kwenye geti pale. Unapoingia tu Diamond, unapoingia hivi. Ili geti la hapa Diamond dogo hiyo.
Yeah.
Pale kijiko ni mimi tena.
Kijiko hujaisikia ujue.
Kijiko nimeisikia.
Kuna kijiko afu kuna nyingine ile ya crane ile kupitia juu. Unajua tulitoa bati juu.
Lakini hizo zote zilienda fresh, si ndio?
Hizo zinaenda fresh lakini ile
Ndio maana nakwambia farasi kiboko. Wewe kweli mzee wa farasi mwanangu. Swali la mwisho ambalo nataka nikuulize. Kitu gani unaogopa zaidi katika maisha yako?
Kitu ninachoogopa mimi? Kitu ninachoogopa mimi sana sana ni sana maneno. Maneno, unajua maneno yanaweza kusababisha mtu ukafa. Maneno yanaua. Mimi naogopa sana maneno.
Okay.
Unajua mtu anaweza kukuletea neno limezungumza fulani, kwambia tu mfano, bana, kuna jamaa wanakusubiri baba wakufanyie kitu fulani. Hiyo mimi siwezi hata kutoka nje.
Kuna story kwamba umejitoa kwenye Kili Awards mwaka huu.
Yeah.
Nilikuwa nahisi kuna kitu nimesahau. Niambie kuhusu hiyo.
Hiyo tumejitoa. Na hiyo nilijitoa toka mwaka jana.
Okay.
Na niliwaambia toka mwaka jana na Basata aliniambia niandike barua. Na nikaandika ile barua kwamba sitoshiriki kwa miaka yote.
Okay.
Sana shangaa hata mwaka huu wameniweka tena. Lakini mimi naona wajipange, yani wajipange kwa sababu no tunapenda music. Lakini wakae na wanamuziki waweze kupanga category nzuri. Naelewa kwa kuangalia upande fulani kwamba muziki wa dansi wameudropisha sana kwa sababu tuna category mbili mpaka sasa hivi. Hatuna bendi bora, hatuna nini. Alafu kuna generation mle ndani Huwezi kumweka Khadija Kopa na Sha, huwezi kumweka Khadija Kopa labda na
Bwana.
Mwasiti.
Rina na Mwasiti, umeelewa?
Sure.
Huwezi kumweka Mzee Yusufu na labda na
Barnaba si
Diamond.
Barnaba au na Diamond, umeona eh?
Barnaba eti mchuzi bora.
Wangekuwa wanaenda katika hatua kwa hatua.
Hapo Dully alisema hivyo hivyo by the way.
Mziki wa taarabu una kategori zake nyingi tu. Mziki wa dance una kategori zake nyingi tu. Bongo Flava una kategori zake nyingi tu.
Reggae
Na mziki wa dance uko aina mbili, kuna bendi za nyuma. Wewe huwezi kunifananisha mimi na Mzee Gurumo.
kabisa.
Umeona, hii ni generation tofauti.
Wenyewe wameandika tu muziki wa dance basi.
Umeona, wanatika mziki wa dance.
Wa zamani wa sasa hivi.
Lakini kuna hivi vizazi vya sasa hivi. Sisi nayo generation yetu huwezi kuilinganisha na kina Chaz au kina Chokoraa. Au atokee mdhamini mwingine yoyote aweke zile category zingine zozote.
Nyingine au zitokee tuzo nyingine.
Yeah, mimi nitaingia.
Asante sana mzee wa abala 072 apesa na mwana lolo 1818 masita na mwana na mwana 002. Pigie wewe mtoto. Ah, mikono juu, mikono juu. Mbaya wewe.
Kama namba ya simu.
Mbaya sana wewe.
Choki. Muda unagawa vipi lakini?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Familia na
Mimi ndo nilisababisha Juma kutoka Simba kuja Yanga.
Tuongelee mpira na uchawi.
Sikiza kwamba naongea mimi ndio in fact. Bwana fundi anataka milioni 20. Sasa kamati ya ufundi kama kamati ya ufundi haizidi watu 10.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.